Karibu katika episode ya 8. Baada ya kumshuhudia Mwamba Yang Mu akiwa amepewa assignment ya kwenda kumtongoza yule mwanamke mpaka amkubalie, basi Mwamba alikuwa amepumzika kidogo kwa bidada Kim, akawa anamwambia kwamba nifanyeje fanyeje kumtongoza yule mwanamke. Lakini bidada Kim kama unavyojua anampendaga sana Mwamba Yang Mu, macho yake akawa anabadilika na kuwa mekundu. Kumbuka ndani yake bado ana uchawi. Lakini mapema kesho yake Mwamba Yang Mu akaenda kufuatilia hali ya mwanamama Lili yule aliyekuwa amemsaidia siku ya jana hospitali. Anashangaa mwanamama amepanda juu kabisa ya ghorofa anataka kujiua. Akamwambia kwamba naomba usijiue, na akamletea zawadi ambayo ilikuwa imeandaliwa na bidada Kim. Kumbuka kwamba Kim ndo alikuwa manager wa huyu mwanamama, lakini Kim hataki kabisa kukutana na Lili. Kwamba zawadi zote alizokuwa amezileta ni message za upendo ambazo bidada Kim alikuwa anamwandikiaga sana mwanamama Lili pindi alipokuwa akiperform. Akasema hizi ni message zote nimeweza kuzikuta katika mitandao, zinaonyesha namna gani Kim anakupenda. Na bidada Kim alikuwa ameacha na barua hapa ikimsihi mwanamama Lili ayapende maisha, asijali chochote kile kibaya ambacho kinamzunguka katika maisha yake. Sijui watu walikuwa wanamsema vibaya au skendo mbaya aliipitia, asijali kabisa. Na Mwamba alishuhudia mwanamama Lili akiwa na hali nzuri kwa sasa. Kwa kweli Kim alifurahi sana kuona kwamba Lili sasa hivi hali yake imekuwa nzuri na akaanza kutirika mpaka machozi. Asa Mwamba Yang Mu ili kuweza kumtia bidada moyo akawa amemkisi katika eneo lake la paji la uso. Bidada ili kisi liliingia mpaka ndani ya moyo wake na akajisikia vizuri sana. Bidada alinyanyua macho yake akamtazama Mwamba Yang Mu, namna alivyokuwa anahisi alijisikia raha sana. Mwamba kwa upande wake amekaza tu, na yeye mwenyewe hisia zake zilikuwa zimempanda sana, akaondoka pale kama shujaa. Haya kweli bidada. Sasa wakati ameondoka akawa na mawazo mengi, akajikuta mpaka ameanguka katika ngazi. Sasa siku ya kesho yake ndio lile shindano lile la yule mwanamke linaendelea, lakini hapa walikuwa wamekuja kuhojiwa hawa wanaume watatu waliokuwa wameweza kushinda, na mshindi akawa anatangazwa kwamba Mwamba Yang Mu anakwenda kushinda kwa asilimia nyingi, kwa sababu yule mwanamke ametokea kumuelewa sana Yang Mu katika kila hatua. Hasa mbaya zaidi ni kwamba wakati Mwamba Yang Mu ametangazwa kwamba ndo amefanikiwa kuwini moyo wa huyu mwanamke, ghafla tu ikatokea kwamba kuna skendo katika mitandao kwamba Mwamba Yang Mu alikuwa amemkisi bidada Kim. Kumbe bana, walivyokuwa na kisi siku ya jana katika paji la uso, kuna mtu aliwapiga picha. Sasa yule mwanamke kumbuka, alishaanza kumuelewa sana Mwamba Yang Mu, licha ya kwamba ilikuwa inafanyika tu kama challenge ya kawaida, lakini alikuwa amemind sana, akaondoka kwa hasira. Mheshimiwa Rais aliposikia hizo habari alikasirika sana, akaanza kusema, wewe Kim pamoja na Mwamba Yang Mu, hivi ni nini niliwaagiza mfanye kazi ama muingie katika mahusiano? Kwa nini mlibakia pamoja nyakati za jana usiku? Hii challenge ilikuwa na hela nyingi sana, ilikuwa na hela nyingi sana, angalia mlivyoweza kuiharibu. Yule mwanamke yani mmeharibu mwishoni kabisa. Lakini bidada Kim akasema, hapana madam, sisi sio wapenzi, ila mimi nilikuwa jana tunaigiza na msaidia huyu kuigiza vizuri kwamba atamkisi kama hivi huyo mwanamke pindi atakapoingia naye katika mahusiano ambayo anatakiwa kushutiwa. Ila sikujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anatupiga picha na alikuwa anarekodi lile tukio, hata sielewi kabisa yani. Lakini wakati bidada anaendelea kuomba msamaha, lakini Mwamba Yang Mu akasema kwamba hataomba msamaha kwa chochote kile kwa sababu hakuna kosa ambalo alikuwa ameweza kulikosea. Rais wa kampuni akasema mnatakiwa kupambana kuhakikisha kwamba hii skendo tunakwenda kuimaliza sasa hivi, kwa sababu kama hii skendo ikiendelea basi ile nyimbo yetu mpya tuliyokuwa tumeitoa haitauzika kabisa. Lakini muda wote bidada Kim ndo peke yake anasema sawa, tutakwenda kuomba msamaha. Mwamba Yang Mu yeye amekaza tu. Sasa kumbuka kwamba Mwamba Yang Mu pia anajishughulisha na ile issue ya kuigiza igiza movie. Sasa huku kwenye movie wakasema kwa sababu unaigiza kama mchungaji na umekuwa na skendo za mahusiano, ina maana baadhi ya sini zako zipunguzwe. Sasa Mwamba Meoshini alipogundua kwamba Yang Mu ameweza kuzingua, ndo akasema mimi nilijua tu kwamba utakuja kuzingua, ndio maana kutokea mwanzoni nilikuwa na kukataa Mwamba. Lakini Mwamba Yang Mu alipokuwa akimtazama Meoshini wakati anaondoka, aligundua kwamba katika nguo ya Mwamba Meoshini kulikuwa kuna fingerprint, yani kana kwamba kuna mkono ambao ulikuwa umemgusa Mwamba afu kaacha alama, na huu mkono unafanana sana na mkono wa shetani. Basi jamaa akaanza kuchunguza hii alama ya mkono imetokea wapi, akagundua hii alama ni kama ilikuwa imepanda ukuta mpaka kule ambako Mwamba Meoshini alipo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Meoshini huenda ana nguvu fulani ya kishetani nyuma yake. Hapa ndio Mwamba Yang Mu akaanza kushtuka kwamba huenda kuna ushetani huko nyuma ya Mwamba Meoshini, na ukumbuke amepewa kazi ya kutafuta mashetani watano awapeleke kule kuzimu ili aweze kurudishiwa uwezo wake wa malaika. Hasa Meoshini alitakiwa kucheza sini ya kuruka kutoka ghorofa moja kuelekea ghorofa jingine kwenda kumwokoa mtu. Kwa bahati mbaya ile kamba anayoitumia kuweza kushutia ikawa imejifungua yenyewe, na wakati Mwamba Yang Mu anamtazama Meoshini alianguka kutoka ghorofani mpaka chini. Yang Mu kwa kuwa alikuwa yuko chini akamuwahi Meoshini na akaweza kumnasa asiweze kuangukia chini. Sasa Meoshini aliyekuwa anamchukia Mwamba Yang Mu leo ameweza kumsaidia asiweze kuanguka vibaya. Kila mtu alimpongeza sana Mwamba Yang Mu kwa lile tukio la kuweza kumsaidia Meoshini. Baada ya hapo Mwamba Meoshini akapelekwa hospitali, lakini Mwamba Yang Mu akamwambia Meoshini kwamba watu ambao wanataka kukuua ni mashetani, wala wewe kupata ajali ya kawaida. Meoshini alifurahi sana kusikia hayo maujuzi ambayo Mwamba amemwambia, akasema alafu na wewe pia unaonekana una uwezo wa kuona mizimu na majini kama ambavyo bosi wangu anaweza. Sasa Mwamba Yang Mu akabaki anashangaa, bosi gani huyo uliye naye ambaye ana uwezo wa kuona mashetani tena? Ikabidi tena kuanza kufanya utafiti ni nani bosi wake na huyu Mwamba Meoshini. Lakini Mwamba Yang Mu akimtazama Meoshini namna anavyoongea, anafanana sana na bidada Kim namna anavyoongea.
Kwa akaanza kuhisi kwamba huenda hata huyu Meyoshini amepandikiziwa uchawi ndani yake. Lakini mwamba Yang Mu akamjibu Meyoshini kwamba nitafikiria, je, nije kukutembelea au la. Kitendo cha mwamba Yang Mu kuweza kuliangusha ili kundi likasababisha mpaka hamasa ya kufanya mazoezi ikaweza kupungua. Ratiba zote za mazoezi zikawa zimepungua kabisa. Mheshimiwa Rais ana hasira mno. Lakini katikati ya hasira akapata taarifa ya kwamba kuna watu ambao wamekuja wanataka kuwekeza katika ili kundi, licha ya kwamba mwamba Yang Mu alizingua sana. Watu walikimbia kwenda kuona hao wawekezaji, lakini Yang Mu alibakia ndani. Hasa kwenda kumtazama huyo mwekezaji, wanakuja gundua kwamba ni makamu wa rais yule shetani anayefahamika kama Joe, na watu wote hawamjui isipokuwa mwamba Yang Mu ameweza kumjua kwa sababu aliambiwa hiyo siri. Wakati watu wote wameonyesha heshima sana kwa huyu mwamba Jooni, lakini mwamba Yang Mu hakuonyesha heshima kwake hata kidogo. Kitu hichi hakikumfurahisha sana mwekezaji, na mwamba Joe akaomba kwenda kuongea na huyu kijana ambaye amegoma kumsalimia kwa heshima, akahitaji kwenda kuongea na mwamba Yang Mu kwa dakika kadhaa hapo nje, na kama mwamba Yang Mu hatoenda basi mwamba haiko tayari kusaini huo mkataba. Jamaa aligomagoma, lakini hatua ya mwisho akakubali tu kwenda, akamfuata mwamba Joe. Yang Mu akamuuliza Jooni, una mpango gani na sisi? Lakini Jooni akasema, unajua nina jambo fulani la muhimu sana, na hilo jambo litayasaidia maisha ya mwanamama Lili pamoja pia na kumuondoa uchawi kabisa bidada Kim. Lakini wakati huo mwamba amemaliza tu kuongea, simu ya mwamba Yang Mu ikawa inaita pale pale. Bidada Kim akasema kwamba nimeshamaliza ile skendo yako ambayo inaonyesha kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, nimeshaweza kujitokeza mbele za watu, nimeongea kwamba hatuna mahusiano, lakini gharama ambayo nakwenda kuilipa ni kuacha kazi. Bidada Kim akasema sio kwamba mimi nimeacha kazi basi na wewe unatakiwa kuacha muziki, unatakiwa kuwa na moyo huo huo kupambana kama unavyoweza. Wakati huo kumbe bidada Kim yuko pembeni tu hapo hapo ya jengo, mwamba akanyoshea mkono nje, na ile kutazama nje ndo anagundua kwamba bidada Kim alikuwa anatembea, waandishi wa habari kibao wamemzingira. Bidada anaona aibu, anahojiwa na waandishi wa habari, kumbe wewe ni kamalaya. Lakini bidada ameinama tu chini, haongei jambo lolote. Sasa mwamba Yang Mu akataka kwenda kuingilia jambo hilo, ila makamu wa rais Joe akamsimamisha akasema, hebu acha kwanza. Na mwamba Joon akaongezea kuwa kama ukiondoka tu basi nitakwenda kuua kila mtu ambaye yuko hapa ndani ya ofisi yako. Hasa wakati bidada anazidi kuchafuka katika mitandao ya kijamii wakimuita malaya, huku mwamba Yang Hu alikuwa anazidi kuvuma kwa umaarufu baada ya kuweza kumsaidia yule mwamba Meyoshini alipokuwa anaanguka kutoka juu ya ghorofa. Picha zake zimetapakaa, kila mtu anamkubali Yang Mu. Na kutokea hapo kundi hili likaanza kupata mialiko mingi sana. Wakati huo bidada Kim kwake hali ni mbaya sana, na mwamba Yang Mu naye akapewa madili mengi sana ya kuweza kutumika katika matangazo mbalimbali ya biashara. Mheshimiwa Rais anatabasamu muda wote kwa sababu yeye anachoangalia ni maokoto tu, hawajui kwamba bidada Kim amejiuzuru. Sasa bidada Kim baada ya kufika nyumbani alikuwa amepigwa pigwa na mayai visa, amefika nyumbani anaendelea kujikandakanda huku anaendelea kusoma komenti mbaya, watu wakikaita kama malaya bana, kaikuwa kanamtongoza superstar boss wake. Na wakati huo bidada akasikia kuna mtu anagonga hodi, kuja kutazama hivi mara mbili mbili akawa haelewi. Sasa mlangoni hapa kumbe alikuwa ni mwamba Yang Mu, anasema nimekuja kutembelea wewe bana, fungua mlango. Bidada ana wasiwasi kwamba huenda mwamba amekuja na waandishi wa habari. Sasa mwamba amekuja kwa bidada anamwambia nahitaji urudi tena katika kampuni kwa sababu kampuni yetu imepata jina kubwa sana, lakini pia tumerudishiwa mambo kibao yani, na mimi mwenyewe nimepewa madili ya matangazo. Lakini bidada hakutaka kabisa kuweza kurudi huko licha ya kwamba anaambiwa kwamba mambo yameshakuwa mazuri, kwa sababu alishajitangaza kwamba amejiuzuru leo tu afu kesho rudi kazini, inakuwaje hiyo? Lakini bidada akasema mimi ni mtu mbaya kwa sababu mwanamama Lili nimewahi kuwa meneja wake, lakini mwisho wa siku nimeishia katika uadui naye tu, tumejikuta hata hatupatani. Leo hii nimekuja kuwa meneja wako wewe, naona tu majanga tu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sitaki kuwa meneja wa mtu yeyote yule, bora nitafute biashara ya mboga mboga za majani na nyanya nyanya, nitaishi tu rafiki yangu. Lakini bidada akasema pia mimi kama ndo nilisababisha mambo yote yaweze kutokea, baada ya hapo taswira yako imeweza kusafishika pia kupitia mimi. Kwa hiyo lazima kitu kizuri ili kiweze kutokea, lazima vitu vingine viumie. Hasa kule ambako mwamba Meyoshini anaendaga na kukutana na yule mama katika jengo fulani kama la kanisa. Leo Joe alionekanika naye anakwenda pale na akawa anaongea na huyu mama kwa kusema kwamba nataka nimharibu mtu mmoja. Huyu mtu anajifanya ni mhubiri mwenye nguvu sana, nataka nimuharibu. Lakini huyu mwanamama akasema usinihusishe mimi wala watu wangu katika jambo lako hilo. Kumbe bana, kuna bwana mdogo mmoja amejificha katika kona, anaendelea kusikiliza maongezi yote ambayo yanaongelewa. Sasa unamsikiliza shetani, hujui kama anakuona popote pale. Sasa kesho yake bwana mwamba Yang Mu akawa ametimba katika lile eneo la kuweza kutangaza matangazo ya kibiashara. Kumbuka ameshapewa dili na mwamba akawa amefika eneo husika. Sasa mwamba kila akikumbuka majibu yaliyopewa na bidada anajikuta anashindwa kufanya vizuri katika haya maigizo ambayo anatakiwa kuyafanya inayohusu tangazo la biashara. Kila akijaribu mwamba anashindwa tu, picha bidada inakuja akilini mwake. Sasa baada ya mwamba kufeli kulifanya hilo igizo, basi wakawa wanamtoa yale mabao, akasema atakuja kujaribu siku nyingine, lakini jamaa akaweza kushuhudia kuna alama za kama kuna shetani katika maeneo haya alikuwa anapita. Mshikaji ikabidi kwenda kufuatilia zile alama zinazoonyesha kwamba kuna shetani amepita katika ile eneo, ndio anakuja kugundua kwamba ni yule kijana ambaye siku ya jana tuliweza kumwona akiwa anasikiliza maongezi kati ya Joe na yule mwanamama katika lile kanisa. Na mwamba alipoweza tu kumwona mwamba Yang Mu akaanza kusema, unajua sisi kwa mara ya kwanza tulikuwa ni kikundi kizuri.
Tu cha mziki kama vile ya Moto Bendi, tukawa tunaimba vizuri tu, lakini kuna mwamba mmoja akaja akasema anataka kutusainisha ili tuwe maarufu. Kwa kweli tukawa tumejiunga ndani ya chama tukasaini, lakini hatukuelewa tulikuwa tunasaini vitu gani. Baada ya kusaini tulikuwa maarufu sana, yani siku chache kila nyimbo tukitoa ina hiti tu, lakini hatari ni kwamba tulikuwa tumeziuza nafsi zetu kwa shetani. Ndio tukaanza kuambiwa masharti, mara hiki mfanye, hiki msifanye. Kumbe mwisho wa siku tulikuwa tumejiunga na chama, na sharti baya ambayo tulikuwa tumepewa, tuliambiwa tuwe tunakunywa damu za watu pamoja na kula nyama, na tulikuwa tunaletewa na tulikuwa tunaishi kwa kula vitu kama hivyo. Na mwamba anasema tunaomba utusaidie, nimechoka kula nyama za watu na kunywa damu za watu, naona kabisa niko katika kifungo cha mateso, naamini kabisa wewe mwamba Yang Mo una uwezo wa kutusaidia. Na jamaa akawa anashuka magoti kwenda kumshika Yang Mo miguu, lakini Yang Mo akamnyenyua akasema, sawa, niko pamoja na wewe, tutaungana, nitataka nikusaidie. Swali ni je, mwamba Yang Mo ataweza kucheza huu mziki? Eh bwana, hakikisha tumegusa alama ya kusubscribe kama bado hujagusa alama hiyo.